Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Asante ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel ya Ndugu Mophat pamoja na Holiness TV. Leo tena ni siku nyingine tumepata kibali kutoka kwa Mungu ya kukutana na Pastor Kelvin, na tutaenda kusikia mtazamo wake juu ya kinachoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, ili tuweze kuona nini mtazamo wake na pengine busara ya kimungu ikoje kwenye haya yanayoendelea. Kuna masuala kadhaa yanaendelea kutokana na kinyang'anyiro cha nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na viongozi hao wawili wakubwa kwa maana ya Freeman Aikaeli Mbowe Fam pamoja na Tundu Antipas Lissu Tal, hao wanagombania hiki kinyang'anyiro. Maneno yamekuwa mengi, minyukano ni mikali.
Ndio. Ndio.
Kuna masuala ya rushwa yanahusishwa, masuala ya ushoga yanahusishwa, kuna masuala ya kulamba asali yanahusishwa, vitu vingi.
Ndio.
Chadema imekuwa na vuguvugu kali sana. Ni kwa mara ya kwanza kama sijakosea, kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kumekuwa na watu ambao wanasimama hadharani wakichagua upande dhidi ya wenzao. Karibu Pastor, utuambie hali hii unaionaje kwa ujumla, kwanza kabla hatujaanza kujadili vipengele kimoja baada ya kingine.
Asante sana. Kwanza, hali ambayo inaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, sio hali nzuri, haina sura nzuri, na hayo mambo ambayo umezungumza, habari ya rushwa, mambo ya ushoga na mambo ya kulambishwa asali, nimesikia vile vile kwamba inaonekana kwamba kuna mtu, ni tuhuma hizi, semekana kwamba labda mheshimiwa mwenyekiti alilambishwa asali labda, na katika mazingira hayo amecompromise viwango, ameshusha, amepunguza standards au misimamo ile iliyowakuza au iliyokiendesha Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ni kweli hoja hizo zinazozungumzwa, kama ni kweli, jambo hilo kwanza ni baya, linamdhalilisha kiongozi au linadhalilisha utu wa mwenyekiti, na kuongoza taasisi kubwa kiasi hicho alafu ikaonekana bado una vituhuma fulani fulani vya rushwa, jambo hilo ni baya ambalo linaweza kukudhalilisha Freeman Aikaeli Mbowe kama ni kweli jambo hilo. Kumbukumbu la Torati inaeleza sura ya 16 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 10, nianze mstari wa 18 hadi 19. Weka waamuzi na maakida katika malango yako yote yakupayo Bwana Mungu wako kwa hesabu ya kabila zako, nao waamue watu kwa maamuzi ya haki. Usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Kama ni kweli kuna rushwa, maana yake kitendo cha kupokea rushwa kwa mujibu wa Biblia kinaonesha hata kama mtu aliyehesabika na akili kiasi gani, maana yake inapofusha akili, inapofusha macho ya watu hao wenye akili. Kwa kama Mbowe ni kweli kama amefanya hivyo, basi ni dhahiri amejidhalilisha na kujiletea uharibifu mkubwa. Si rahisi, ni rahisi sana, ni ngumu sana kutengeneza kuaminiwa, lakini unaweza ukabomoa kuaminiwa kwa dakika moja. Na ukibomoa kuaminiwa, sio rahisi kuaminika kwa miaka inawezekana yote ya baadaye. Wako wanasiasa tunawafahamu ambao waliaminiwa miaka 2000. Miaka 2000 kulikuwa na wanasiasa machachari walioaminiwa, lakini wananchi walipoangalia, walipoona sio waaminifu, wamepoteza uaminifu mpaka leo tunavyozungumza watu hawaamini. Wengine ni wazee sasa, lakini hawakubaliki tena. Alikuwepo mwanachama mmoja aliyeaminika sana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, aliaminika sana, lakini alipoonekana kwamba anakaa harufu kama uhusiano na hasa makada au viongozi wa chama cha CCM, Mtu yule alipoteza kuaminiwa katika nchi ya Tanzania, na hata alipoondoka Chadema bado kiwango cha kuaminiwa hakijawahi kurudi katika ngazi ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe kama ni kweli amechukua fedha hizo kwa namna yoyote ile, amechukua fedha hizo, jambo hilo ni baya na lisilofaa. Na nimesikia habari nyingine ya nimesema rushwa, nimesema si kurambishwa asali,
Na masuala ya ushoga yanazungumzwa sana kwenye huu mchakato.
swala ya ushoga. Jambo ambalo nimelisikia linaingilia msimamo au msimamo wa Tundu Antipas Lissu kwenye eneo la ushoga. Mambo ambayo minong'ono inakuwako huko mitaani kwamba Lissu ni kiongozi ambaye ni mwenye msimamo, lakini binafsi au na watu wengine wanahoji, sijamsikia moja kwa moja kuonesha msimamo wake juu ya suala la ushoga. Na wakati yuko ughaibuni, wakati yuko nchi za nje, nakumbuka aliwahi kuhojiwa na chombo kimoja cha habari na mwandishi mmoja wa habari. Wakati anahojiwa aliulizwa, kama nakumbuka vizuri, aliulizwa kuhusiana na habari ya msimamo wake kuhusiana na mambo ya ushoga. Jibu alilolijibu ninakumbuka alisema ilikuwa ni kinyume cha katiba. Alieleza ni swala sio la kikatiba kwa nchi ya Tanzania. Sasa kuna kuwa na kashida kidogo, watu wanatamani kusikia, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anasimamia sana haki, anasimamia sana misimamo ya sheria, na inaonekana kwa mujibu wa sheria, kama nakumbuka vizuri, nishawahi kumsikia vile vile anazungumza kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza kwamba watu wanapokuwa kwenye faragha hawatakiwi kuingiliwa. Kwa sura hiyo, maana yake kuna namna fulani swala la ushoga ni kama haliwezi kuguswa watu wanapoingia chumbani, haliwezi kuingizwa hapo. Lakini msimamo wake kama Tundu Antipas Lissu binafsi sijawahi kuusikia moja kwa moja, na hili jambo limetia wasiwasi kwamba kama mtu huyu anaweza kwenda kuwa kiongozi mzito, anaweza kuwa kiongozi wa kuongoza taasisi nzito sana iliyojengwa na watu waliotoa maisha yao, waliotoa wengine wamepoteza maisha, wengine jasho na damu vimetolewa, jasho, damu, mali zimetolewa kwa watu kukichangia chama, kukiendeleza chama. Kama ndivyo mtu huyu atakuja kuwa labda mwenyekiti, alafu then akaja kuwa rais wa nchi ya Tanzania, watu wanakuwa na wasiwasi sana kwamba itakuwaje kwenye swala la ushoga. Mbona inaonekana kama haiko straight kwake, inaonekana kama hainyoki waziwazi katika namna ambayo inasikika wazi kwamba msimamo wangu mimi kama Tundu Antipas Lissu ni huu, labda kwamba mimi sikubaliani na mambo hayo. Na hata viongozi wengi wa Afrika wanaogopa ogopa kulizungumza jambo hili la swala la ushoga, kwa sababu wengi ni njanja tu. Viongozi wengi wa Afrika wengi ni njanja tu, wanatembeza tembeza bakuli huku na kule. Kwa hiyo wanaona kwamba tukisema ushoga haupo au tukubali ushoga kikatiba kabisa, hatuutaki, wanahisi tutakosa misaada, na kwa kukosa misaada basi tutakuwa maskini, kitu ambacho si kweli. Unapoonesha msimamo fulani, wataibuka watu walio upande wako tu. Kwani Marekani ndo nani? Kwani Ulaya ndo nani? Haiwezekani Mungu kuinua watu wengine. Mbona China imesimama yenyewe na yenyewe imeweza kusimama? Kwani China hawezi kuwa mshirika wetu? Kwani Urusi hawezi kuwa mshirika wetu ambao wote wanapingana na ushoga? Je, South au North Korea haiwezi kuwa mshirika wetu ambao inapingana na ushoga? Inawezekana kabisa kuwa na washirika wa namna hiyo na wakaweza kusapoti nchi ya Tanzania. Na hatupaswi kutegemea mtu, tunaweza kusimama wenyewe. Mungu yuko upande wake. Donald Trump katika nchi ambayo yupo ni nchi ambayo inasapoti na kubaliana na mambo ya ushoga, lakini ameonyesha hadharani anapinga waziwazi kuhusiana na swala la ushoga. Kama superpower, kama nchi kubwa, rais mkubwa, nchi iliyopata uhuru miaka karibu 200 iliyopita, anasimama hadharani na kupinga na kusema ushoga sio jambo sahihi. Anasema kwamba atawafukuza wanajeshi 15,000 ambao wamejibadilisha jinsia. Anasema yeyote ambaye atamfanyia mtu operation ili kujibadilisha jinsia zake atakutana na hukumu kali. Na anatangaza hadharani, anatambua jinsia mbili, hakuna jinsia za kujihamisha. Na hilo analieleza kwamba limefanya taifa lao, ule msimamo wa kimungu imefanya taifa lao kuwa kubwa vile hivyo, lakini taifa lao linatetereka kwa sababu ya ushetani wa namna hii. Vivyo hivyo sisi nasi leo tunaonekana tuna maadili, tunasimama imara, ni kwa sababu tumeshikilia mambo. Inawezekana tukaendelea mbele kulingana na misimamo yetu ya kimungu, lakini tukilegeza kama taifa vile vile itatuletea matatizo. Kwa hiyo Lissu naye inabidi aweke msimamo. Watu wanamkubali, ni kweli. Watu wanamkubali, ndio. Watu wanamwamini, ndio. Lakini kuna baadhi ya mambo yanatia shaka sana. Ndio.
Ndio, nafikiri umegusia kwenye engo ya rushwa, umegusia kwenye engo pia ya ushoga, maana rushwa na kulamba asali ni jambo ambalo linaenda pamoja.
Ndio.
Sasa kabla sijapozi maswali yangu, ningependa kidogo tupitie kanuni ya adhabu sura ya 16 kwenye kifungu cha 154, 155 na 157 katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen.
Nini msimamo wa serikali ya Tanzania kwenye masuala ya ushoga?
Ndio.
Kwa ajili ya manufaa ya mtazamaji na wataalamu wa sheria watakuwa hapa kwenye comment, tunawaruhusu pia na wao waongeze mchango wao.
Ndio. Amen.
Lakini kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 154 kinasema kuwa mtu yeyote anayefanya matendo yanayopingana na maumbile, kwa maana ya carnal knowledge against the order of nature, anaweza kuadhibiwa kwa kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30. Narudia. Kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 154 kinasema kuwa mtu yoyote anayefanya kitendo kinachopingana na maumbile, carnal knowledge against the order of nature, sorry, anaweza kuadhibiwa kwa kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30. Yaani mtu yoyote anayefanya kitendo kinachopingana na maumbile.
Yeah. Kama sheria imeweka wazi katika nchi ya Tanzania, congratulations to Tanzania.
Hiyo ni 154. Lakini 155, kifungu hichi cha 155 kinasema kinaadhibu majaribio ya kufanya, anasema kinaadhibu majaribio ya kufanya vitendo vinavyopingana na maumbile kwa kifungo cha hadi miaka 20.
Ndio.
Yaani summary yake ni kwamba vitendo vyote ambavyo vinapingana na maumbile adhabu yake ni kifungo mpaka miaka 20.
Sawa.
Lakini kipengele cha 157 kinaonyesha adhabu manake kinaadhibu maadili mabaya kati ya wanaume wawili. Hapa ndio imeenda direct kabisa. Kati ya wanaume wawili, gross indecency, kwa kifungo cha hadi miaka 5. Nafikiri inajieleza kwa sehemu, na msimamo wa serikali mara nyingi uko wazi kwamba haya masuala kwa nchi yetu yaruhusiwi, japokuwa kama ulivyosema hatujawahi kusikia matamko ya moja kwa moja.
Ndio, ndio. Sawa. Yeah.
Ni wanasiasa wachache sana. Nafikiri mara moja nimewahi kumsikia Mheshimiwa Nape Nnauye akiwa sehemu amefurahi, nafikiri akihutubia akasema direct yeye kwa mara ya kwanza nilimsikia.
Sawa. Ndio.
Lakini wengine wanatumia tumia kufunika funika, wana sugar coat sana, wanalifunga funga sana.
Yes.
Sasa twende kwenye hoja zetu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu huyo hapa, huku tunaye Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe.
Ndio. Ndio.
Hawa watu wote wana uwezo, wote wana nguvu na wote wana ushawishi, lakini ngoma inavuma sana wakati huu upande wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Ndio. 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 Ni kweli.
Sasa ngoma hii inayovuma kwa Tundu Antipas Lissu ni kwa sababu kwa muda mrefu hakuna mtu ambaye amewahi kufanya jaribio linalofanana na nguvu ya Lissu, ndio maana Lissu anaonekana na nguvu, au ni kweli Lissu ana nguvu?
Kwanza ni kweli, ni ukweli usiopingika kwamba Lissu kwanza ana nguvu, tukubali hapo. Kwanza ana nguvu kweli. Na hilo la kwanza. La pili, jaribio alilolifanya nadhani halijawahi kufanyika, nadhani halijawahi kufanyika, na kama liliwahi kufanyika halikuwahi kufikia kwenye hatua hii iliyofikia hapa. Kwa hiyo kwanza ana nguvu, huo ndio ukweli usiopingika. Lakini pia ni mtu mwenye msimamo mkali, yani ni mtu ambaye akisema ni kulia ni kulia, akisema ni kushoto ni kushoto. Na hizi ndio aina ya siasa zilizoko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni watu ambao wanataka ukamanda, lugha wanazotumia makamanda, kamanda, kamanda.
Unaelewa neno hawa makamanda ni kama lugha, tunazungumza lugha ya kiaskari. Kwa maaskari hakuna neno hapana. Kwa maaskari kuna neno ndio tu, jeshini hakuna neno hapana. Kwa kiambiwa ndio unasikia wengine wa mkoa gani wale wanasema tunataka kiongozi ambaye akisema tulale barabarani, tunalala barabarani. Unaona?
Nafikiri ni wa Rukwa au Sumbawanga wale.
Okay. Wanataka watu wa namna hiyo. Tukilala, kiongozi akisema tulale barabarani tunataka. Na huu ndo mfumo ambao Chadema kwa muda mrefu ninavyoona mimi wameujenga kwa mtindo huo. Kwa hiyo anakuwa na nguvu kwa sababu ndio mfumo anaotembea nao. Lakini Mbowe kwa namna fulani inaonekana kama vijana hasa hawataki. Unajua vijana wengi hawapendi mambo ya busara busara, hawataki. Na wanaona busara ni kama inatuchelewesha. Busara imetumika mwaka fulani, wanatoa maelezo. Imetumika mwaka fulani tuliporwa hiki na kile. Ilitumika mwaka fulani watu wetu wanauawa. Ilitumika mwaka fulani uchaguzi unaharibika. Hizi busara tutakwenda nazo mpaka lini? Sasa hawataki busara. Sasa wanaona busara haziwezi kufanya kazi, wanaamini hapa sasa ni kutumia kikamanda. Wanasema makamanda, makamanda. Kwa hiyo Lissu ni kweli ana nguvu, na huu ni ukweli usiopinga. Ana nguvu kweli. Na Mbowe nguvu anayo, lakini pia ana uzoefu mkubwa kuliko mwingine wa yeyote katika chama hiki. Kwa hiyo ana nguvu, ana nguvu ya uzoefu, ana nguvu kwa maana ya kuna watu wako mioyoni, yeye yuko ndani ya mioyo ya watu tayari, kuna watu wako ndani yake. Na wanaweza wasimtake, lakini hawawezi kupingana naye kulingana na ni kama nature ya ubaba hivi, amewalea, amewatengeneza kwa namna hiyo. Kwa hiyo nadhani iko katika sura hiyo.
Kuna nadharia watu wanaomuunga mkono FAM kwa maana Freeman Aikael Mbowe wanaonekana kuwa ni machawa.
Ndio. Ndio.
Mtazamo wa upande wa watu wa Lissu wanawatazama hawa watu kama ni machawa, kwa maana hawana hoja za msingi za kumuunga mkono Mheshimiwa Mbowe.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini zaidi zaidi ni kwamba aidha wanatetea viti vyao au kuna namna wanaogopa kwamba watakosa vitu fulani fulani ambavyo wanavipata pengine.
Mm. Mm.
Lakini pia wao watu wa upande huu wa Lissu wanaamini wao ni mashujaa, wao ni wataka mabadiliko, wao ni watu ambao wanataka kitu kipya kizaliwe Chadema.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Na kwa sasa mtu huyo ni Tundu Lissu pekee anaweza kuwaletea kitu kipya.
Mm. Okay. Okay.
Zana hii ni sawa na ikoje? Na kama si sawa, unawashauri nini?
Kwanza labda tuseme ukweli. Kama ni kweli kuna watu wanaitwa machawa. Ni neno ambalo limetambatamba sana, sielewi tafsiri yake nini, lakini inaonekana ni kama mtu anayeishi kwa kudandia maisha ya mwingine. Nadhani chawa anaishi kwenye nywele nadhani, kwa hiyo anaishi kwa kutumia mtu mwingine. Kwa kweli kama jambo hilo lipo, jambo hilo halifai, jambo hilo ni baya, lakini mimi na mtazamo mbaya sana kuhusiana na neno chawa. Hapa sasa sizungumzii kwenye eneo la wale ambao wanatuhumiwa kumshabikia Mbowe, sizungumzi hao. Ninazungumza general. Ninazungumza general kuhusiana na swala la neno uchawa lenyewe.
Ndio.
Neno hili uchawa mimi naliona lina tafsiri chafu sana. Unashangaa unamkuta mwanaume anamshabikia mwanaume kana kwamba yeye ni mwanamke. Yaani kama kuna kaushoga fulani hivi, yani ukikaangalia unamsikia mtu kwenye chombo cha habari, jitu zima lina watoto, jitu zima lina mke, alafu anasema fulani mimi baba yangu, alafu ukimwangalia baba yake ni mdogo kuliko yeye. Sasa wewe umeolewa? Dhana ya uchawa ni dhana kwa kweli ni ya kishetani, na watu wasipoiangalia ni dhana ya kishetani.
Kabisa.
Unaweza ukawarithisha roho ya ushoga watoto wako kwa kufikiri kwamba eti mimi nafanya tu, sifanyi tatizo lolote, maisha yangu yanakwenda. Utarithisha tatizo ndani ya watoto wako. Watoto wataona kwamba baba anaishi kwa kudandia dandia. Wao utawazuiaje kuishi na wao kwa kudandia? Na wao wataishi kwa kudandia hivyo hivyo. Akiambiwa tukupe hela tufanye hiki na hiki na hiki, atafanya kwa sababu maisha ya kudandia. Kwa hapo nimezungumza general kuhusiana na neno
Uchawa.
uchawa.
Ndio.
Si vizuri kama kuna watu kweli wanasema kwamba ni machawa wa Mbowe, jambo hilo sio sawa, linapaswa life Kuishi kwa kutegemea mtu mwingine, kwa kudandia mtu mwingine, kutafuta mafanikio yako kupitia mtu mwingine, tena kinafiki. Maanake uchawi unakuwa ni kinafiki, kwa sababu wachawa napokuwa nawasikiliza, utaona wanaweza kumsifia mtu, wakati mwingine sifa hizo hata hana, wanamsifia ili iwe nini, wapate hela zake. Kwa hiyo inakuwa ni kama ile ile lugha ya zamani ambayo tulizoea, kama mwanamke ambaye anamuita mwanaume buzi. Yaani kama anamchuna, wanasema hivyo.
Ndio.
Anamchuna, anamla vitu fulani fulani. Kwa utaona na machawa wanatumia lugha ile ile tu, wanamsifia mtu wakati mwingine sifa hizo wakati mwingine hata hana.
Ndio.
Na wakati mwingine ni kumjaza tu kichwa, kichwa kiwe kikubwa, basi aendelee kujiona yeye anafaa na kadhalika. Kwa hiyo kwa maneno hayo, kama kuna machawa ndani ya iko chama dhidi ya Mbowe, haifai kuwapo tendo la namna hiyo. Lakini jambo la pili nizungumze kwa wale wafuasi wa Tundu Antipas Lissu, wanaompenda Tundu Antipas Lissu. Ni kweli inawezekana ni mashujaa, sipingi, lakini hatuna budi kuwa na mipaka. Lazima tuwe na nidhamu, tuwe na adabu. Katika nchi zetu za Kiafrika tumefundishwa kuwa na adabu. Hata mtu mzima akikosea unapaswa uwe na adabu naye. Mbowe kwa sasa inawezekana ni mtu mzima kuliko wengi wanaopiga piga kelele. Ni mtu mzima kuliko wengi ambao wanamshabikia Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo tumpe heshima yake, tumpe, yeye ni mtu mzima, tuwe na adabu dhidi yake, na kumzungumza mabaya yake kwamba hafai na takataka. Hebu waza, umeshasema hayo, hafai, takataka, siu kunguru, vyovyote ulivyozungumza, alafu amepita tena amekuwa mwenyekiti, alafu Tundu Antipas Lissu amesema mimi nabaki Chadema. Wewe unakuwa kwenye hali gani? Unakuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo jidhibiti, utunze maneno ya kuzungumza.
Ndio. Kwenye hili la kubaki Chadema,
Ndio.
kuna namna mambo jinsi yanavyoenda inaonesha kwa nafasi kubwa sana, japokuwa sijamsikia Tundu Lissu akisema chochote kwenye hilo, labda kama ulikuwa umemsikia.
Ndio. Ndio.
Nafasi kubwa inaonekana Tundu Lissu ana mtazamo wa kushinda tu,
Ndio. Hana mtazamo wa kushindwa inavyoonekana.
hana mtazamo wa kushindwa. Na wasiwasi wangu ni kwamba kama akishindwa pengine anaweza akahama, na yule bwana akihama kwa ushawishi ambao upo sasa ikichama, ndio maana wataalamu wengi wa siasa wana wasiwasi mpasuko mkubwa unaweza ukajitokeza hapo mbele dhidi ya chama hichi.
Ndio. Ndio.
Kama mtumishi wa Mungu, unamshauri nini Tundu Lissu kwenye hilo?
Mambo niliyoyasikia kwamba Tundu Antipas Lissu, kama nakumbuka vizuri, kama nilisikia sawasawa, alisema kwamba kama uchaguzi utakuwa huru na wa haki, hawezi kuondoka Chadema. Hawezi kuondoka. Kwa hiyo ni jukumu letu, hasa Mbowe, sijui na viongozi wengine wote, uchaguzi uwe huru na wa haki. Tuhakikishe uwe huru na wa haki. Tusionee mtu. Tusikandamize mtu. Tusiumize watu. Kama kweli utakuwa huru na wa haki kwa moja, na akajiridhisha kwamba ni kweli ameshindwa kihalali, hawezi kuondoka. Hivyo ndivyo alivyosema. Sasa Biblia inasema katika Mithali sura ya 18 mstari wa 18, hili ndilo ambalo litakomesha mgogoro huo. Mithali 18:18, kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Kuna wakuu wawili, Tundu Antipas Lissu na kuna Mbowe. Kwa hiyo kura ndio ikomesha, lakini kura hiyo kwa mujibu wa Lissu, kama nilisikia vizuri, basi iwe ya haki. Na nimesikia watu wengine wanazungumza kwamba inasemekana imetolewa ushauri kwamba viingizwe sasa, viingizwe vyombo mbalimbali vya kuweza kusimamia ule uchaguzi ili kuthibitisha kwamba uwe na wa huru na wa haki. Kama dai hilo limetolewa kweli na Tundu Lissu, na shauri vikubaliwe ili kuonyesha sura ya uwazi, lakini ikigomewa bado itaonekana na sura isiyo ya uwazi, na viruhusiwe tu kwa lengo la kukilinda chama.
Ndio.
Jambo muhimu sana katika chama hiki, jambo hili, na hili namsihi Mbowe sana na namsihi na Tundu Lissu wote wawili. Mbowe nataka namsihi kwamba chama hiki watu wametoa damu, wametoa fedha, watu wamefilisika kwa ajili ya chama hiki.
Ndio.